Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa yetu ya kujiandaa na Ramadhan. Tumeamua kuyaeleza haya kabla Ramadhani haijafika, ili Muislamu awe makini yapi yanayotakiwa na yapi hayatakiwi kabla hiyo Ramadhani haijafika. Itapofika tayari anao utaalamu anautumia, sio wakati ule tunaanza kufanya ibada ndio wakati huo tuanze kufundishana. Tunafundishana nje ya ibada. Darasa letu linaendelea na ile faslu fi fadli shahri Ramadhana, somo linalozungumzia ubora na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fadla za Ramadhani, hiki ndicho tunachoelezana. Na baada ya kuelezana Qur'ani kuwa ni mwongozo, umuhimu wake na namna ulimwengu tulionao tunavyoitupa Qur'ani na tunaondoshia Qur'ani. Baada ya kueleza hayo, leo tutazungumzia ahadithi zilizotueleza fadla za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqad warada fi fadlihi ahadithun kathiratun shahiratun, kuhusu mwezi wa Ramadhani zimekuja ahadithi nyingi tu kuelezea fadla za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sayyidu shuhuri Ramadhanu, kiongozi wa miezi hii 12, kiongozi wao ni mwezi wa Ramadhani. Anapokuwa kiongozi, maana yake ndio mheshimiwa kuliko mingine. Basi kiongozi wa miezi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni mwezi wa Ramadhani. Rawahu al-Bazzar wal-Bayhaqi wa ramaza as-Suyuti lihusnihi. Al-Imam as-Suyuti ameeleza kuwa hadithi hii ni hadithi hasan, iwe hadithi hasan lidhatihi au hadithu hasan li ghairihi, mahma ma kan hadithu hasan ni hadithi ambayo inatumiwa kuwa ni hujja. Waqala, na amesema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, idha dakhala ramadanu futihat abwabul janna, inapoingia Ramadhani ile milango ya pepo inafunguliwa yote. Wa ughliqat abwabu jahannam, na milango ya moto inafungwa. Wasuffidat ash-shayatinu, na hufungwa mashaitani wote wanafungwa. Wafutihat abwabu arrahma, na inafunguliwa milango ya rehma. Hiyo ndiyo Ramadhani. Moja katika mambo muhimu yanayojitokeza ndani ya Ramadhani ni milango ya pepo inakuwa wazi, inaongoja Waislamu wafanye yale yatakayoingiza katika milango hiyo. Lakini milango ya moto wa Jahannam imefungwa ndani ya Ramadhani, haiachwi wazi. Rawahu Muslimu, hadithi hii kaipokea alimamu Muslim. Wa ighlaqu abwabi jahannam, na ile kufungwa milango ya moto, imma haqiqatan au kinayatan. Maelezo hayo aliyoeleza Bwana Mtume, ima yatakuwa ni hakika au mifumbo. An tanazzuhi anfusi saimina an rijsi alfawahishi wal atham, ni fumbo lililo na maana, watu wanajiepusha, waliofunga wanajiepusha na mambo machafu na ya madhambi. Watasfidu ashayatin, na ile hadithi iliposema kwamba mashaitani wanafungwa, maana yake habsuhum wa ghallu a'naqihim, ni kuwekwa kwao lock up, wanafungwa na nyororo mashingoni mwao. Fayafalu bihim, anaowafanyia matendo hayo mashaitani Jibril, ni Sayyidina Jibril ndio malaika anayefanya kazi ya kuwafunga hao mashaitani ili wasitusumbue wakati tumefunga mwezi wa Ramadhani. Faqad warada anna Jibrila yanzilu ila al-ardi fi Ramadhana, Maelezo yamekuja kwamba Jibrili anateremka katika Ramadhani, fayusaffidu maradu ljinni ashayatin,
Pia anafunga
anawafunga wale mashaitani na majini wabaya wote wanaopoteza watu. Fayaghilluhum fil aghlali, anawatia nyororo kwa kuwafunga.
lali
Wayatrahuhum fil bahri, na anakwenda kuwatumbukiza baharini.
baharini
Lialla yufsidu ala hadhihi al-umma siyamahu, ili wasije wakawaharibia umma huu funga zao. Wa amma ma yaqau fi ramadhana min al-maasi min kathirin min al-fasaqa, ama yale maasi yanayofanywa ndani ya Ramadhani na watu wengi tu tunaeleza mashaitani yamefunga, lakini mbona ndani ya Ramadhani tunaona kuna watu wanafanya machafu?
machafu
Hili nalo linakuwaje? Hao mashaitani washafungwa, hao wamefungwa, haya machafu yanatokea wapi? Mwanya wa kufanya haya yanatoka wapi? Wa shurbi khamri, kunywa pombe, wa ghairi dhalika, na maasi mengine. Fa innahu min nafsi al-ammaratu bisui, haya yanatokana na nafsi zetu zile mbaya zinazoamrisha maovu.
maovu
Kuna shaitan mbali, alafu nafsi ya mtu kitu chengine. Nafsi ya mtu itakapojizoesha kufanya maovu, hata shaitani akiepushwa na mtu huyu, bado ile nafsi yenyewe inamsukuma kufanya mambo maovu.
maovu
Kwa hiyo unapoona mchana wa Ramadhani au ndani ya Ramadhani yanafanyika hayo, uelewe huyo ni an-nafsul ammaratu bisu, nafsi inayoamrisha mambo machafu. Fahdhar nafsak, ewe Muislamu, tahadhari sana na nafsi yako. Fa innaha ashaddu min 70 shaytana, nafsi yako ni mbaya sana kuliko mashaitani 70.
yako
Namna ya kukuamrisha nafsi yako machafu na shaitani, basi nafsi yako mashaitani wawe 70 wanakuamrisha machafu, nafsi yako moja tu, namna ya kuitini haraka sana, ni mbaya sana nafsi yako.
machafu moja haraka sana nafsi yako.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, anasema inna nafsa la ammaratu bisui, hakika ya nafsi zinaamrisha maovu. Ramadhani imekuja, lakini bado mtu anafanya na baraka na mambo yote yaliyo ndani ya Ramadhani, lakini bado anafanya maovu, ni nafsi. Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitani ni vinyonge na ni vidogo. Wan nafsu la tufariqu sahibaha, nafsi haiachani na mwenye nafsi hiyo, illa idha mata, isipokuwa mtu mwenyewe atapokufa. Washaitanu yufariquhu fi Ramadhan, ama shaitani anaachana na mtu ndani ya Ramadhani. Fama yaqau fihi, sasa yale makosa yanayotendwa ndani ya Ramadhani, fahuwa minan nafsi, hayo yanatokana na ile an-nafsu al-ammaratu bisu. Hii ndio inayotusumbua tukafanya machafu mchana wa Ramadhani au ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo ile Ramadhani kapi ile sijui kitu gani yote, na kucheza karata, kucheza gemu, kushinda mtandaoni, kufuatilia udaku na mambo yasiyo na maana, yote hayo ni an-nafsul ammaratu bisu. Kwa hiyo tatizo sio Uislamu, tatizo ni sisi wenyewe ndio tuna tatizo hilo. Waqala, na amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana awwalu lailatin min Ramadan, inapokuwa ndo ile siku ya kwanza ya usiku wa Ramadhan. Idha kana awwalu lailatin min Ramadhan futihat abwabul jinan, ule usiku wa kwanza wa Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa, kulluha, yote, fala yughlaqu minha babun fi shahr, haufungwi hata mlango mmoja ndani ya mwezi wa Ramadhani, haufungwi milango ya peponi yote iko wazi kulli. Wa ughliqat abwabu niran, na milango ya moto inafungwa kulluha, yote, falam yaftah minha babun fi shahri kullihi, haufunguliwi hata mlango mmoja katika mwezi wote wa Ramadhani. Wa amara Allahu ta'ala munadi yunadi, na Mwenyezi Mungu anamwamrisha katika usiku ule wa kwanza wa Ramadhani mtoa wito atoe wito, ya talib alkhair. Mtoa wito anasema hivi, ya talib alkhair, e mwenye kutaka kheri, aqbil, njoo njoo. Wewe ndio mwanzo unataka kheri yako kwenye Ramadhani kama ndio mwanzo kheri yako ni katika kwenda kucheza karata. Yaani Waislamu sijui tumepatwa na mtihani gani? Kitabu chetu cha Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunavyo, lakini hatusikilizi. Muislamu hata sijui tumepatwa na kitu gani. Haya, Kwa hivyo inapofika ule usiku wa kwanza wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtoa wito atoe wito, anasema ya talibal khairi aqbil, ewe mtaka kufanya mema njoo, waya baghia sharri aqsir, na wewe mnaotaka kufanya maovu acha. Thumma yaqulu, kisha mtoa wito atasema hal min mustaghfir, je, kuna mtu anayetaka kuomba msamaha asamehewe madhambi yake? Hal min sa'il, je, kuna mtu anayeomba jambo lake lolote la kheri? Wito unatolewa na mtoa wito alioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuta su'ulahu, na hapo apewe yale aliyoyaomba. Hal min taibin, je, yuko mtu anayetubia makosa yake? Fayutaba alaihi, ili asamehewe. Tizama, usiku wa kwanza tu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtoa wito atoe maelezo haya. Anapokuja mtoa wito anakukuta wewe huko katika Ramadhani kama anakukuta huko katika mambo ya hovyo. Ya salam, wallahi ni mambo ya kusikitisha Waislamu. Falam yazal kadhalika, mtoa wito huyo ataendelea kusema hivyo ila mfijari subhi, mpaka inapochomoza alfajiri. Walillahi ta'ala fi kulli laila, ana Mwenyezi Mungu katika kila usiku mmoja, inda alfitri, wakati wa kufutari jioni, alfu alfi atiqin minan nar, anawaacha watu milioni kutokana na moto wa Jahannam. Faqad istawjabu an-nar, watu ambao tayari walishastahiki moto wa Jahannam, lakini kwa utukufu wa Ramadhan wamefunga Ramadhan na wanaleta istighfar, basi Mwenyezi Mungu anawasamehe. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao tukasamehewa. Tunayo madhambi wala hatujifahari, tunayo madhambi mengi sana, lakini tuitumie Ramadhani kama maelezo yanavyotueleza. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii kaipokea Imam Tirmidhi wa Nasai wal Hakim bi alfadhi mutaqariba, kwa matamko ambayo yanakaribiana. Waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume anasema pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapambwa mwaka hadi mwaka. Allah, wakati gani? Lidukhuli shahri Ramadhana, kwa kuingia mwezi wa Ramadhani tayari pepo ishapambwa, iko smart kabisa. Fa idha kana awwalu lailatin min Ramadhan, inapokuwa ule usiku wa kwanza wa Ramadhani, ahabbat rihun min tahti al-arsh, unavuma upepo kutoka katika chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, yuqalu laha al-mathiru, upepo huo unaitwa al-mathir. Tusafiqu waraqa ashjari aljanna, unapiga yale majani ya miti ya peponi. Wa hilaqil masari', na ile koa za milango na madirishani. Fayusmau lidhalika taninun, hapo inasikikana sauti lam yasma as-sami'una ahsana minhu, sauti tamu hajapata kuisikia mtu yoyote toka asikilize zile sauti tamu. Allah. Haya, fatabruzu alhur alain, na hapo watajitokeza mahuru alain katika ule usiku wa kwanza wa Ramadhani, wanatokea mahuru alain. Wewe unakuta unakuwa katika Ramadhani kama, sikiliza wanachokisema. Yuqalu la, wanasema hatta yaqumna ala shurafil janna, mpaka wanasimama katika balkoni zile za peponi. Katika nyumba hizi zenye ghorofa kuna kibaraza kinatolewa hivi, hata mtu akipita nje anaona watu wamekaa pale, kwa sababu mahurul ain wanakaa pale, wanaotizama nani anataka apate katika hao. Wao ni wanawake special bwana. Fayunadina, wanatoa wito, hal min khatibin, je jamani, je mnafunga Ramadhani, yuko mtu anataka kutuposa? Wewe unatizama Ramadhani kama mahurul ain wanatoa wito, kuna mtu anataka kutuposa jamani. La ilaha illallah. Thumma yaqulna, kisha watasema hao mahurul ain, ya Ridwan, e malaika Ridwani. Ridwani ni malaika wa peponi, yule bosi mkuu wa kusimamia pepo ya Mwenyezi Mungu, anaitwa Ridwan. Ma hadhihi laila, wanamuuliza huu usiku gani huu, mbona umekuwa wa aina nyingine kabisa? Fayujibuhunna, anawajibu wale bitalbia, kwa kuleta talbia. Fayaqulu ya khairati hisan hadhihi awwalu lailatin min shahri Ramadan, atasema Jibril kuambia, e ninyi wanawake warembo mlio bora, huu ndio usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wewe Muislamu unakutwa katika viwanja vingine vya hovyo, badala ya kukutwa katika viwanja kama hivi, neema na kheri kama hizi zinakupita. Sasa wewe kuna Waislamu wanapanga mipango, sio utaanza kusikia, ah bwana, mimi kwa kweli sasa hivi vidonda vinanichachia kweli. Siku zote walikuwa usikii, sasa hivi anaanza kusema sijui haya mambo yataisha mwaka. Akhrajahu Ibn Khuzaimah wal Bayhaqi fi Shi'r wa qala, na Mtume amesema, law ya'lamu al-ibad, lau waja Mwenyezi Mungu angejua ma fi hadhihi shahr min alkhairat, khairi zilizo ndani ya Ramadhani, latamannat ummati, umma wangu ungetamani an yakuna ramadhanu sana kullaha, Ramadhani iwe mwaka mzima. Allah Allah, wallahi maneno ya Bwana Mtume haiwezi kuanguka chini, ndio kweli kabisa. Ramadhani watu wanakuwa marahimu, Ramadhani watu wanakuwa karimu. Shehe, unaweza kuletea tende, huyu ndo anatoa, unaletewa ustadhi leo iftari, leo ustadhi. Hivi Mungu wa Ramadhani anakuwa mwingine na Mungu asio Ramadhani, Mungu yule hayupo. Ramadhani ni darasa, Ramadhani ni chuo cha kutufundisha tuishi vile nje ya Ramadhani. Saa hizi Shaabani, Mungu aliyopo kwenye Shaabani ndio huyo huyo yupo kwenye Ramadhani. Kwa hiyo darasa tunalokwenda kulipata katika Ramadhani tulitumia kwenye miezi mingine 11. Utaona mambo haya yanavyotononoka ndani ya Ramadhani. Allahu Akbar. Fanya kheri ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Lakini tunachosisitizwa kheri hizo tuzifanye ndani ya Ramadhani zaidi kuliko tunavyozifanya nje ya Ramadhani. Lakini sio nje ya Ramadhani hatufanyi kheri yoyote, tuangoja. Haya, tunamalizia Waislamu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, law ya'lamu al-ibad, law waja ungejua ma fi hadha ash-shahr min al-khairat, khairi zilizo katika mwezi huu, latamannat ummati, umma wangu ungetamani an yakuna ramadhanu sana kullaha, Ramadhani iwe mwaka wote, mwaka mzima. Hata watu wakumbuka kumbuka, hata waalimu wa madrasa, afsari na iftari, na watu ambao hawana thamani katika jamii ya Kiislamu. Mwalimu anasomesha kitabu cha Mungu, Waislamu wa leo hawamuoni ni mtu wa thamani, ila yule anasema hawayu ndio mtu maana. Ya akhi, na hawayu yako siku kisha kuwa umeshatolewa roho yako, hawayu haifanyi kazi yoyote. Ni yule yule ustadhi unamdharau ndio atakao kuja kukosha. Yule yule ustadhi unamwona hana maana ndio atakaye kusalia. Haya, ai lima fihi min al-ghufrani, khairi zilizomo humu ndani ya Ramadhani, kusamehewa madhambi, wa rafi darajat, kunyanyuliwa daraja, wa tadhauf alhasanat, na kuongezwa mema, wa mahwi sayiat, na kufutiwa madhambi, wastijabatu duai wa ghairi dhalik, na khairi zingine kuitikiwa dua na khairi mbalimbali ambazo zimo ndani katika mwezi wa Ramadhani. Waislamu tusijipange kuikosa Ramadhani kwa kutokufunga, tusijipange katika mwezi huu kufanya maandalizi ya kuepukana na ibada. Ramadhani tutumie ni fursa katika fursa ambazo ni nadra sana kujitokeza. Ramadhani kurudi, ni wangapi mwaka jana tulikuwa nao katika Ramadhani, leo hawapo. Sisi wenyewe hatuna hakika kuwa kama tutafika hiyo Ramadhani, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na ukarimu wake atufikishe katika Ramadhani tukiwa na afya na ni wazima na salama, na kama atatuondosha basi atuondoshe hali ya kuwa sisi ni Waislamu, tupate husnul khatima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.